Yako imebebwa na siku. Ili ufanikiwe, lazima siku yako iwe imekwenda vizuri au umeipangilia vizuri. Sasa utawezaje kuipangilia siku yako ili uweze kufanikiwa? Yafuatayo ni baadhi ya mambo ambayo unapaswa kuyafuata kila siku, kila iitwayo siku, ili uweze kufanikiwa. Jambo la kwanza unalopaswa kulifanya, kwanza amka mapema. Amka kati ya saa 10, saa 11 na saa 12. Amka mapema, usiamke saa 2 au saa 3 au saa 4. Hata kama unaenda kazi muda kama saa 4 au saa ngapi, amka saa 10, 11 au 12. Unapoamka muda huo, akili yako inakuwa imejengeka vizuri, mambo yako yatakwenda vizuri. Lakini ukiamka kwa kuchelewa, mambo utashindwa kuyapangilia vizuri. Hivyo huna budi kuamka mapema kati ya saa 10, saa 11 na saa 12. Jambo la pili, mshukuru Mungu. Baada ya kuamka hayo masaa, mshukuru Mungu kwanza kwa kukulinda usiku wote. Ni mambo mengi yanayotendeka usiku ambao kwa macho ya kawaida hatuwezi kuyaona, lakini Mwenyezi Mungu anatuepusha. Hivyo mshukuru Mungu kwa kukulinda, lakini pia muombe aweze kukulinda katika siku, kwa maana ni mambo mengi yanayotendeka. Kuna ajali za barabarani na mambo mengine mengi. Hivyo unapaswa kumwomba Mungu aweze kukulinda. Lakini pia baada ya kumshukuru Mungu na kumwomba, vuta picha. Piga picha jinsi siku yako itakavyokuwa. Unaweza ukafumba macho kwa muda, ukiangalia labda ratiba zako zote, kama unatoka nyumbani, kituo cha magari, kazini huko, vuta picha ni kimafanikio mafanikio tu. Ukivuta picha kwa mafanikio, mfano umefumba macho, nimetoka nyumbani, nimeenda kwenye kituo cha daladala, nimetoka kituo cha daladala fulani, nimeenda kituo fulani, kwa mafanikio. Hapo moja kwa moja siku yako lazima itakuwa vizuri na mafanikio yatapatikana. Lakini pia andaa mipango yako ya siku baada ya kuvuta picha. Labda panga, nitatoka hapa nitaenda kazini, nikitoka kazini nitafanya shughuli fulani. Weka mipango ya siku yako itakavyokuwa. Shughuli utakazozifanya kwa siku hiyo zipangilie baada ya kuvuta picha kidogo. Lakini pia baada kupanga mipango ya siku, panga bajeti ya siku, utatumia shilingi ngapi? Kupanga mipango ya siku, panga bajeti yako ya siku, utatumia shilingi ngapi? Kama ni 5,000, kama ni 3,000, kama ni 2,000, weka mipango za chai, utatumia shilingi ngapi? Chakula cha mchana shilingi ngapi? Chakula cha usiku shilingi ngapi? Usafiri utatumia shilingi ngapi? Labda kama kuna matumizi mengine utatumia shilingi ngapi? Weka bajeti yako ya siku. Baada ya hayo, jambo la sita, nenda kazini. Ukishakuwa umesha set kila kitu, nenda kazini ukiwa na furaha na amani, ukiwa na matumaini kwamba siku yako itakuwa nzuri na itakuwa siku yenye furaha na baraka tele. Hiyo lazima uweke akilini ukiwa unaenda ofisini kwako au kazini kwako. Lakini pia unapofika kazini, fanya kazi kwa bidii yako yote na maarifa yako yote ambayo unaamini yataweza kukusaidia. Tumia akili yako yote, kama ni nguvu, tumia nguvu zako, uhakikishe kwamba unafanikiwa. Ukishafika kazini, jambo unalopaswa kulifanya, fanya kazi kwa bidii na kwa maarifa yako yote. Fanya. Baada ya kurudi nyumbani, jipe muda kidogo, fumba macho yako, vuta picha tangu asubuhi ulivyotoka nyumbani, jinsi ulivyofanya maandalizi, jinsi ulivyoenda kazini. Ipige picha siku yako. Hiyo itakusaidia sana kukupa moyo wa kesho tena kufanya kama hivyo. Fumba macho, piga picha kuanzia asubuhi mpaka muda huo uliokuwa umefikia ukipiga picha siku yako. Lakini pia baada ya kufanya shughuli zako zote na kupiga picha siku yako, mshukuru Mungu kwa kukuepusha na mabalaa, lakini pia kwa kupatia riziki na afya njema, lakini pia kwa kuepusha na mambo mengine mengi ambayo yangekupata, lakini Mwenyezi Mungu amekuepusha nayo. Sasa muda huo ni muda wa kupumzika. Pumzika ukiwa na furaha na amani.
Kwa kufanya hayo, ni matumaini yangu na ni uhakika kwamba lazima utafanikiwa, hautabaki kama ulivyokuwa mwanzoni. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Badeda TV.